Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Wilaya ya Mbulu, ndugu katibu, ndugu viongozi wote mliopo meza kuu pamoja na wajumbe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi niliyesimama mbele yenu kwa majina yangu naitwa Elisante Marco Shauri. Nipo hapa mbele yenu kwa lengo moja tu. Ndugu zangu, kabla ya yote, mimi nipende kuwapongeza kuaminiwa katika matawi yetu na kata zetu. Kwa hilo nawapongeza. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe, mimi Elisante Marco Shauri nipo mbele yenu kuomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Wilaya ya Mbulu. Ndugu zangu, kwanza kabisa naelewa majukumu ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa ngazi yoyote ile. Kazi ya kwanza ni kuunganisha vijana na kazi ya pili ni kusimamia mali pamoja na miradi ya jumuiya. Ndugu zangu, mimi Elisante Marco Shauri, msinichague kwa kuwa labda natoka kata moja na wewe au natoka kata jirani na wewe. Nichague kwa sababu na uwezo wa kubeba shida pamoja na matamanio ya vijana wenzangu. Ndugu zangu, mkiniamini na imani tutashirikiana kwa pamoja kuisongesha jumuiya yetu iende mbele. Ndugu mwenyekiti pamoja na wajumbe, kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana ya 78 toleo la 2019 inaelekeza wazi ya kwamba jumuiya ya vijana kwa ngazi yoyote kwa mwaka inatakiwa iwe na vikao vinne vya kamati ya utekelezaji, vikao viwili vya baraza na kikao kimoja cha mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Mbulu. Nikiwa mwenyekiti, nitahakikisha nitasimamia kanuni hiyo, vikao vyote vitafanyika kwa wakati ili nipate mawazo ya vijana wenzangu tuweze kuisongesha jumuiya ya vijana mbele. Ndugu zangu, mimi ni waahidi kazi. Naamini ya kwamba nimejitafakari na kujitathmini nikaona nafaa na na uwezo wa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Mbulu. Ndugu zangu, mimi nina imani na Waswahili wanasema kunguru ambaye hali mzoga ni sawasawa na njiwa, maana yake hana tofauti na njiwa. Hii ina maana ya kwamba kiongozi aliyeaminiwa na vijana kama atetee jumuiya ya vijana hana tofauti na raia mwingine, hana tofauti na mjumbe, hana tofauti na mwanachama wa kawaida. Ndugu zangu, naombeni mnitume kazi, nitahakikisha nitasimamia vijana, na yeyote atakayekuwa adui wa vijana, atakayekuwa anakinzana na fursa za vijana, anaenda tofauti na malengo na matakwa ya jumuiya ya vijana, atakuwa adui wa mimi. Ndugu zangu, naombeni kura zenu za dhati ili niweze kupata kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana. Mimi ni Elisante Marco Shauri, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Amani, ninaomba kura yako ya dhati tuende kufanya kazi. Asante.
Asante ndugu wajumbe, kama kuna swali. Swali la kwanza, swali la pili.
Ameuliza ni nini nimekiona au ni changamoto gani niliyoona mpaka ikanisukuma mimi kuchukua fomu ya nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana. Ndugu zangu, mimi awali ya yote nipende kusema kwamba kuomba uongozi ni sio lazima kuona changamoto, kwa kuwa jumuiya imefika muda wa uchaguzi na uchaguzi ni kwa miaka 5, pamoja na changamoto ambazo zilikuwepo. Changamoto ya kwanza naona ni swala la utetezi wa fursa. Vijana zimekuta fursa nyingi sana ambazo vijana wa Chama cha Mapinduzi wangetakiwa na wao wapate hizo nafasi, lakini kulingana na namna ya utetezi ambao unafanyika, mimi binafsi niliona nikiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya Mbulu naweza nikafanya hivyo kwa vijana wenzangu. Kwa fursa zote zilizopo ndani na nje ya chama, nitahakikisha nitapigania vijana wangu ambao nawaongoza. Asante.
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa wa Manyara, Mheshimiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Dasi wa wilaya, Mheshimiwa katibu wa Umoja wa Vijana wilaya Mbulu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, niko mbele yenu kwa majina yangu naitwa Blandina Gabriel Sule. Ni
Niko hapa mbele yenu kuwaombeni ninyi ridhaa ya kunifanya mimi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu. Endapo mkinichagua kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu, ina kauli mbiu yangu inayosema kuwa Mbulu ya vijana, vijana kwa ajili ya maendeleo. Nataka nitoe ufafanuzi hii kauli mbiu yangu imebeba kitu gani. Endapo nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu, nitahakikisha kuwa jumuiya ya umoja wa vijana ya wilaya ya Mbulu itakuwa jumuiya yenye nguvu na yenye uwezo ya kuwatengeneza vijana kuwa makada, raia wema na wenye uwezo wa kuitetea Chama cha Mapinduzi. Nikiwa kama mwenyekiti pamoja na kamati yangu ya siasa ya wilaya, nikiwa mimi kama mjumbe na kamati yangu ya utekelezaji, tutawaandaa vijana namna ya kutengeneza uwezo wa kukitetea chama. Hii itasaidia kuongeza vijana kuwa na uwezo kuitetea chama, na tunatakiwa tuwafundishe wanachama kuwa hoja bora hutumbuliwa na hoja iliyo bora zaidi. CCM oye! Kwa tatizo kwa vijana. Tafiti zinaonyesha kuwa zaidi ya vijana milioni 56 duniani kote hawana ajira, huku zaidi ya vijana milioni 156 wanaishi katika limbo ya umaskini. Sasa kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama chenye mkakati, imetupa fursa ya mkopo kwa 4% kwa ajili ya kundi la vijana. Nikiwa kama mwenyekiti, nitajaribu kuwahamasisha vijana wa kata mbalimbali watengeneze magrupu au vikundi mbalimbali. Maneno ya Mwenyezi Mungu yananena na mimi kuwa maneno yake yanasema kwamba ni mtume nani mimi kwa watu wangu hawa wa Mbulu akawatumikie. Pasina shaka na mimi nikaitika kuwa Bwana, kwa zaburi hii nitume mimi mnyonge wako nikawatumikie vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba kura zenu niwe mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Niwahakikisheni kuwa nitafanya kazi kwa uadilifu, uaminifu na kushirikiana na wenzetu. Kikubwa ni chaguzi za 2024 serikali za mitaa.
Vijana wenzangu, fursa zitakuwepo, tutatoa mikopo aina mbalimbali, tutatengeneza ubia na makampuni makubwa, tutatoa mbegu za kilimo kwa vijana isiyo na riba. Ndugu zangu, tutatengeneza miradi tofauti tofauti ndani ya matawi, ndani ya kata. Na wahakikisheni ya kwamba
Wagombea, wajumbe na wajumbe.
wanafahamu na mara wanafahamu, fursa zinatolewa kwa vijana, kwa kila mtu. Karibuni Endamilay muone jinsi gani kampuni ya Bajuka inatoa fursa za mikopo ya pembejeo za kilimo kwa vijana. Naombeni ndugu zangu, nipeni kura zenu, nitaenda kusimamia haki ya vijana bila kuangalia maslahi ya mtu, bila kuangalia sura ya mtu, bila kuangalia rangi ya mtu wala jinsia. Sitasimama hapa kwa ajili ya mtu, nitakuja kwa ajili ya vijana. Ndugu zangu watu wa Mbulu, nimesema kwa unyenyekevu mkubwa, naombeni kura zenu. Nitaenda kufanya kazi kwa ajili yenu. Sitaenda kufanya kazi kwa ajili ya maslahi ya mtu, wala sitasimama kwa ajili ya maslahi yangu binafsi. Nimekuja hapa kwa ajili ya Wanambulu, kwa ajili ya vijana wenzangu, nihakikishe uchumi wa vijana unainuka. Tutakuwa na fursa mbalimbali kutoka 4% za halmashauri kuja za kwenye jumuiya. Kutakuwa na mikopo mbalimbali, mikopo ya kifedha na mikopo ya pikipiki, ili kusudi vijana waweze kupanda kimaendeleo. Kama tunavyosikia, siasa ni uchumi. Uchumi inaanzia wapi? Kwa vijana. Ndugu zangu, uchumi hamtaki, mnataka. Inaanzia wapi? Nendeni tufanye chaguo sahihi ili kusudi tupate kiongozi atakayetuvusha mwaka 2027, ili kusudi tuwatumikie watu wa Mbulu. Asanteni sana na Mungu awabariki.